Adhere to curfew hours. Josiah Odongo, who is the Tiaty East Sub-County Deputy County Commissioner, warned that an action, or rather action, will be taken against any politician who will be found going against the curfew hours. The Deputy County Commissioner was speaking during a peace meeting that consisted of participants, or youth, elders, chiefs and religious leaders.
Yule ambaye atafanya mikutano yake wakati wa curfew tutamchukulia hatua, tutamshika bila kujali yeye ni mtu ana cheo gani mahali popote katika nchi hii. Lazima tuwe watu wanaheshimu sheria. Kwa hivyo curfew tunaendelea nayo na tutashika watu wale wanavunja curfew.
Hii uchaguzi itafanyika, na ile mtu anajaribu kuiba atajaribu, atakamatwa. Siku ile watu wanasherehekea kwenu, hamtasherehekea, itakuwa kilio. So wale wanajaribu, nimesikia hii kanda kuanzia hapa chini mpaka huko juu, ati wanajaribu, wanapanga, waambie wasijaribu. Lakini ile mtu atajaribu, wakati watu wanasherehekea, matangazo inatangazwa kwao.